Baadaye. Bwana, mambo vipi?
Poa poa ndugu zangu kabisa.
Kama kawa. Kwa majina yako ambao watu hawakufahamu, kwa majina yako yote matatu na kabila gani?
E bwana, mimi naitwa Performer, ni msanii, natokea Mwanza, ni Ngosha, ni Msukuma. Kwa hiyo nipo huku kwa ajili ya kupambania habari za muziki.
Okay.
Yeah.
Kabla hujaja Dar es Salaam, kitu gani ulichokuwa unajishughulisha nacho pale Mwanza?
I think mimi nilipomaliza form 6 nikaenda chuo. Baada ya kwenda chuo mambo kidogo yakawa mengi pale, baada ya mshua kufariki. All the way my dad rest in peace, kwa sababu ni mtu alikuwa ananipa nguvu sana hata kwenye mambo yangu ya masomo. Kabidi sasa ni mambo ya shule niachane nao, nizidi kufocus sana na muziki. Kwa hiyo imenichukua kama almost miaka 6 hadi mnaniona hapa.
Okay. Na safari yako kutoka Mwanza mpaka kuja hapa ilikuwaje kuwaje?
Kwanza hapa tumefika na lori.
Lori?
Yeah.
Noma sana. Ilikuwaje bwana?
Kwa sababu mazingira hayakuwa yanaruhusu, kwa sababu hata kipengele cha nauli tulikuwa hatuna, ila tukasema tu kwamba tunaenda kwa imani. Kuna watu wajaribu kuomba kwa madereva malori wakatusogeza tukafika. Yeah.
Okay, na ulipofikia hapa Dar es Salaam ulifikia kwa nani na ukaanza kujishughulisha na kitu gani, kazi gani?
E bwana, kwa sababu mimi ni mtu ambaye na sipendi kukaa. Kwa hiyo ilibidi niwe Karume pale na wanangu wa Karume, wale tunaokuwaga tunauza nguo zile za kushika mkononi zile pale Karume pale mitaa Kariakoo ile pale, ibidi niwe chinga ni force, unajua tena sababu jiji linahitaji pambano. Yeah.
Na ulikuwa unalala wapi?
Sehemu ya kulala ilibidi nilipofika nikutana na baadhi ya wanangu wakanipokea, nikapoa nao huko najichanga mazingira ya kutafuta kodi. Nilipopata nikaa nakaa maeneo ya Temeke kule, sehemu moja inaitwa ABC, yeah, ambapo alikuwa anakaaga Harmonize kipindi cha nyuma sana. Yeah.
Kumbe umefuatilia mpaka alikokuwa naishi hapo, unaweza kusema na mimi naenda kupanga huko.
Sababu unapokuwa huko upo labda Mwanza huko unakuwa unawaza kuna sehemu ambazo utakuwa unafuatilia. Niliposikia Harmonize alikuwa anakaa huko, kabidi niende huko huko, sababu naweza kukutana na watu ambao ni familia ya Harmonize wakaniona kwa ajili ya labda wanaweza kupata hata connection huko.
Okay.
Yeah.
Noma sana. Kwa hiyo kazi yako ulivyokuwa unaishi Temeke, kazi yako ikawa Ilala Boma kama kawaida, unashika nguo nini?
Yeah, of course, kwa sababu ilibidi nijichanganye, ni kupambana hapa town. Yeah, alafu Mwanza ni mbali sana bro.
Ukaona da nikilala hapa.
Yeah, ukilala hapa na kwa kipengele vitu vitakuwa viendi. Yeah.
Noma sana. Na msanii gani aliyekuinspire wewe mpaka ukasema da mimi naanza muziki, na mtu gani aliyekushika mkono kukupeleka studio kwa mara ya kwanza kurekodi ngoma?
Kwa upande wangu mimi kikweli wasanii ambao wameni inspire, wamenifanya nikapenda muziki, nikaamini, nikasema bwana naweza nikafanya na mimi. Wapo wengi, ila naona tu mablaza wengi ambao wanafanya muziki vizuri. Kuna Diamond Platnumz ni bro ambaye nimemwona toka kitambo, kina Young Killer, wapo wengi sana, siwezi kuwataja wote, kina Mbosso, kina Raven, yani wengi sana, Alikiba, ni wengi kikweli. Yeah, wali kuinspire sana, inspiration inatoka watu wengi. Yeah.
Okay. Na ilikuwaje kuwaje mpaka unakuja kukutana na Dotto Magari na Issa Tambuu? Bwana, kwa nini uliacha shule?
Bwana, haikuwa matarajio, ila sometimes vitu vinatokea, unajua, kwa sababu baada ya babangu alipokuwa anaumwa kuna vitu vingi, mambo labda ya pesa yalichangia, sababu hela nyingi ilikuwa inatumika kwa ajili ya kumuuguza mzee. Alafu isitoshe mimi ni mtoto mkubwa pale nyumbani, unaona. Kwa ilibidi mwenyewe nirudi sasa, ni Kwa sababu nilikuwa na depression, nakuwa nawaza vitu vingi, unawaza masomo, nawaza na mshua ambaye ni mtu ambaye ndo kila kitu kwenye familia, unaona. Afu unajua mama zetu ni watu wa nyumbani, wanajishughulisha na shughuli ndogo ndogo, hakuweza kukizi, ikabidi nirudi na mimi mtaani kwa ajili labda kupambana hapa na pale kusudi niweze kumsaidia mzee. Ya ndio maana ikabidi.
Na kwenu wewe ni mtoto wangapi?
Kwa upande wetu mimi ni mtoto wa pili kwa kuzaliwa, lakini kuna dadangu yupo pale.
Na familia yenu ina watoto wangapi?
Ni kikosi cha mpira, ila tuseme kwamba wanapelewa wanne tufike 11. Kwa kifupi tuko 7 au 8, ya tupo 8.
Okay, na wote wazima.
Ya tumshukuru Mungu wote wazima.
Okay. Sasa connection wewe ya kukutana na Dotto Magari ilikuwaje kuwaje? Kwa sababu kuna watu wengine hawajapata hii nafasi ya kukutana na mtu kama Dotto Magari Issa Tambuu. Wewe ilikuwaje mpaka kukutana naye akakubali akasema bwana tutafanya kazi?
Bwana, kwenye hiyo kitu kikweli ujue naweza nasema ni ile kwamba mimi waga na ile kwamba najaribu ngoja nifanye, kwa sababu before nilikuwa huko naangalia kuna watu wanakuja hawapati nafasi. Mimi nilihisi tu kwamba ni bahati, afu na Mungu waga anasema anaamua tu kwamba bwana, hii zamu ya huyu, kwa sio kwamba labda mimi ndio nilikuwa naonekana kwamba naweza sana, huenda alikuja wengine ambao wanaweza zaidi. Mimi naamini tu Mwenyezi Mungu akaamua kunikutanisha na bro mablaza Issa Tambuu na Dotto Magari, wakaniamini wakanipokea kunisupport. Ni
Okay. Ulivyokutana nao kitu gani walichokiona kwako na wakakwambia bwana, sisi tutakupa mkataba na tutafanya kazi na wewe mwanzo mwisho, tutakupeleka studio hadi kushuti ngoma zako kila kitu?
Bwana, yani ni ile talent. Nadhani tu ni mziki, nidhamu, kujituma, alafu pia na nia. Unajua mtu anaangalia nia ya mtu na unavyojipambania, unapambania.
Okay. Kwa upande wako wewe, kuna msanii mwingine aliyetangulia kabla ya kwako anaitwa Dogo Rema, alikuwepo hapa lakini sasa hivi kapelekwa kijijini. Hujaona kwamba hata wewe unaweza katokea sitofahamu baadaye ukaja ukapelekwa na wewe kijijini pia ukawa kama Dogo Rema?
Bwana, kuhusu hilo sitaki sana kuliongelea, lakini sitamani nifikie engo hii hapo, lakini sidhani kama amepelekwa kijijini, ila tu nahisi ni ile tu bro ameamua.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.